Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol amesema nchi yake itatoa msaada wa kifedha kwa nchi jirani ya Korea Kaskazini ikiwa itaachana na mpango wake wa nyuklia. Katika hotuba ya kuadhimisha mwisho wa ukoloni wa Japan katika rasi ya Korea, Yoon ametoa pia wito wa mshikamano baina mataifa hayo mawili. Hotuba ya Yoon imetolewa siku chache baada ya Korea Kaskazini kudai ushindi wenye utata dhidi ya COVID-19 na kuilaumu Korea Kusini kuhusika na mlipuko wa virusi hivyo kwa kuingiza nchini humo vipeperushi vilivyoeneza ugonjwa huo. Hata hivyo, Seoul ameyaita madai hayo yasiyo na uthibitisho kisayansi kuwa ni ujinga. Baadhi ya wataalamu wanasema Korea Kaskazini inaweza kuzusha hali ya wasiwasi kwa kufanya jaribio la kombora la nyuklia wakati Marekani na Korea Kusini wakitarajia kuanza wiki ijayo mazoezi ya pamoja ya kijeshi.